Where there was drama outside the law courts today when a man was stabbed outside the court. Now, the man had just arrived for the hearing of a case involving a power struggle in the Constituency Development Fund Committee. The case was filed by the former chairman of the CDF committee, Amin Mohammed Ali, after he was ousted from the committee. The case has been characterized by twists and turns as two rival camps fight for supremacy. Now, one camp supports Laikipia MP Anthony Mutahi, while the other camp is believed to support the embattled former chairman of the committee. The injured man, Joseph Nyaga, is believed to be part of the MP's camp. He was immediately rushed to the Outspan Hospital in Nyeri alongside three other men who were injured in the scuffle. Anti-riot police were immediately dispatched to the scene.
Amekuja amebeba kisu akadunga Dirango Kingston. Dirango Kingston saa zile naye ameenda nani Nyaga saa zile ameenda kusaidia Dirango Kingston, naye akadunga Nyaga mara mbili. Na inaonekana ni kama kitu ilikuwa imepangwa, kwa sababu tulisikia asubuhi tukikuja ati mpaka hiyo timu waliambiwa wale watu ambao wamama watu wamebeba watoto wabaki nyuma, mtu ambaye anajisikia hana nguvu abaki nyuma. So inamaanisha it seem like walikuwa na nia fulani.
Kama mtu amefanya hatia, basi mtu waandikishe statement, atafutwe kama wanamjua. But mambo ingine ya vita tuta remain tu, wote ni mandugu zetu, hata sisi ni madada zetu, tuta remain. So vita si kitu mzuri, hata sisi tukiwa pande ya DD tuna condemn hiyo kitu, si vita si kitu mzuri, but tukae kwa amani.